Gonga hapa, unasikia?
Mm.
Sasa gonga pale.
Mbona kama jiwe? Kama kuna chuma.
Sauti.
Kama kuna chuma ndani.
Yaani nafikiri ndani kuna kitu kuko wazi.
Kama ndani kuna kitu kuko wazi.
Eh.
Eh.
Kama nje chuma hivyo ndani kuna.
Yaani kama kuna.
Hapa sasa hivi tupo kijiji cha Igeleke, kata ya Kibengo, tarafa ya Kibengo, wilaya ya Mufindi. Tupo kwenye jiwe moja linaitwa Gangilonga ambalo lenyewe historia tumezaliwa tukisikia Gangilonga. Na Gangilonga maana yake ni kwamba jiwe linalozungumza kwa Kiswahili. Kwa Kihehe linaitwa Liganga lila Ilonga. Sasa kisa cha kusema hivyo kwa sababu haya mawe yapo mengi, lakini ukitaka ugonge moja unasikia mlio kama inatoa mwangwi, lakini mengine ukigonga halitoi mwangwi kama inavyotoa mengine. Hii ndio imeonekana kwamba ndio jiwe linalosema linatoa sauti. Nafikiri tuseme tangu dunia imeumbwa, kwa sababu hii si kwamba kitendo kilichoanzishwa, ni tangu mawe yamekuwepo. Kama kulikuwepo na mgeuko wa dunia, ndio hivyo, na imani itakuwa ni
Labda lina maajabu gani mengine tofauti na hiyo milio tofauti?
Huku lina kama vile chuma kizito.
sitegemee, hatujawahi kufanya uchunguzi wote kama lina maajabu gani, kwa sababu laiti kama ingekuwa ni jiwe ambalo lipo barabarani kwenye nani mengine huwa yanaweza labda ukitaka kulitoa linagoma. Sasa na hili na imani kwamba ukitaka kulitoa linaweza lisitoke. Hili jiwe kwanza tulikuwa tumejaribu kulitengenezea uhifadhi, kwa maana tulishazungushia wigo kwa ajili ya usalama, tukitegemea kwamba tutalipeleka liuzwe kwenye utalii.
Sasa hapo unaweza kukuta simu limeenda kichwani.
Na sasa hivi wito wetu kwamba kama inawezekana tuingize kwenye utalii na tuombe serikali ijengee wigo mzuri ili alao lipewe heshima yake, iwe tofauti na vile tunavyofanya sasa hivi tu, kila mmoja anaingia bila kufanya chochote kile.